Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Nazo sababu na furaha ya kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku, ambapo tunaendelea na somo letu la kuyafahamu majira. Kitabu tunachokwenda nacho ni Timotheo wa pili sura ile ya 3. Nami nitakwenda kusoma, tuko katika mstari wa 3 ndio tumesimama hapo tukiangalia vile vipengele ambavyo Paulo alivisema kwamba vina uashirio wa nyakati ama siku za mwisho. Hebu tuangalie leo tunakwenda kujifunza nini. Nitasoma mstari wa 3. Wasiopenda wa kwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Katika vipindi vilivyopita tumeweza kuangalia wale wasiopenda wa kwao, tukaangalia wasiotaka kufanya suluhu na tukaangalia wasingiziaji. Leo hii tunakwenda kuangalia wale wasiojizuia. Kuna hali ambayo ipo na inaendelea hapa duniani ya mtafaruku wa kwenye nafsi ya mwanadamu. Mtafaruku huu wa nafsi ya mwanadamu unatokana na mwanadamu kushindwa kujizuia. Mwanadamu anaposhindwa kujizuia, ndani yake kunajengeka mtafaruku na mtu huyu anaanza kufadhaika. Yaani nafsi ya mwanadamu inafadhaika, nafsi ya mwanadamu inakosa amani, nafsi ya mwanadamu inakuwa katika hali ya kukosa utulivu. Pia hata kama mtu ameokoka, atakuwa ameokoka ndio, lakini ndani yake kunakuwa hakuna amani, hakuna utulivu. Mtu anakuwa yuko kwenye mahangaiko ya moyo na nafsi yake. Na hali hii pia wakati mwingine huwa inasababisha magonjwa kwenye miili yetu na magonjwa ya kwenye nafsi, kwamba mtu anaweza akafika mahali akawaza sana, akajishughulisha na vitu vingi, akafanya vitu vingi ambavyo havina msingi, ama hata kama vina msingi, lakini akajichosha sana na mwishowe akajijengea fatiki, akapata fatiki, ama akafika mahali moyo wake ukaanza kughafilika na kuanza kwenda mbio, kwa sababu anafanya matumizi makubwa ya mwili wake na nafsi yake kuliko jinsi ambavyo mwili huo alionao uliotakiwa kwenda. Ni kwamba unalazimisha nafsi yako ama unalazimisha akili yako, unalazimisha moyo wako kubeba uzito ambao sio saizi ya moyo wako. Kwa sababu kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, tuko hapa duniani tunaishi, na hata wale waliotangulia, uwezo wetu aidha wa kufikiri, uwezo wa kubeba vitu, uwezo wa kufanya vitu umetofautiana. Na katika kutofautiana huko ni kulingana na jinsi ambavyo Mungu amemuumba mtu huyu ama amemfanya mtu huyu, akamwekea ujazo wa aina fulani. Kwa mfano, ziko ndoo za sampuli sampuli, kwa maana ujazo wa tofauti. Ziko sufuria, unakuta sufuria zimepangwa zinauzwa kwa set kubwa, alafu inakuwa ndogo yake, ndogo yake, ndogo yake, ndogo yake, mpaka unakutana na kale kadogo kule ndani. Zote hizo ni sufuria. Lakini ukija ukiangalia ujazo, ile sufuria kubwa ina uwezo wa kujaza sana kuliko ile sufuria ndogo ambayo ni ndogo kabisa, na hata zile za katikati. Kwa sababu gani? Huo ndio uwezo wa ile sufuria, kwa sababu ndio ilivyotengenezwa katika ukubwa wa kubeba. Sasa unapoenda kulazimisha sufuria ile kwamba umechukua maji kwenye sufuria ile kubwa alafu unataka yatoshee kwenye sufuria ile ndogo, utamimina, sufuria ile ndogo itafika mahali itajaa, na ikijaa utaendelea kumimina, lakini yale maji hayatatoshea pale, kwa maana yatakuwa yanamwagika, na katika kumwagika kwake utakuwa unapoteza yale maji, na ile sufuria haitaweza kukusaidia kubeba kwa sababu haina uwezo huo. Sasa inapofika mahali sufuria ile imejaa, kwa maana moyo umejaa, akili umeshaichosha, ndipo pale mtu anaanza kujikuta fatigue, kichwa kinauma, moyo unauma, moyo unakwenda mbio, mapigo yanaanza pup pup pup, kwa sababu ume-overwork ule moyo. Moyo umeufanya ukatenda kazi kuliko uwezo wake wa kubeba. Na matokeo yake mtu anajibebesha magonjwa mengine, unaanza kwenda hospitali na kwenda kuanza kupata matibabu, na hata kule wanakupa dawa za kutuliza, kwa sababu vitu kama hivyo sio ugonjwa kama malaria. Wametengeneza dawa ya kuua Malaria, kwa maana ugonjwa unaotokana na mbu, kwa sababu mbu amekung'ata. Lakini hili ni la kwako wewe mwenyewe, umeliumba huko ndani yako, umelibeba wewe, umelifanya wewe, yani umelitumia kuharibu nafsi yako na mwili wako. Maana yake anayetakiwa kushughulikia tatizo hilo ili mwili wake uweze kujiadjust na kurudi kwenye system ya kawaida, ama nafsi yake kwa maana ya akili, moyo, nia, kule kufikiri kwake na hisia zake, kwa sababu vitu vyote huwa vinakuwa vimeghafilishwa. Hisia za mtu zinaanza kwenda spidi na kuanza kutamani vitu ambavyo sivyo, kulingana na ule moyo ulivyopelekwa, akili ulivyopelekwa. Kwa hiyo na hisia nazo zinatembea, zinaelekea huko huko kwamba zinataka. Kwa mfano, akili yako umewaza kwamba unataka pesa, na unavyofikiria kwamba unataka pesa, moyo wako unaujenga katika mantiki hiyo. Kwa hiyo moyo unaanza kujitengeneza kule ndani na kuanza kuikubali ile hali ya fedha wakati fedha haipo na mlango haupo na hujui hata utazipataje. Sasa ili basi, kwa sababu ushatengeneza mazingira hayo kwenye moyo, unaanza kutumia akili, kuifanyisha akili sana kazi ili uweze kupata kile ambacho ushakiahidia moyoni, kwamba umeahidi moyo wako kuupatia pesa. Kwa hiyo moyo umeanza kutengeneza furaha ya kupokea. Sasa inabidi sasa lazima uuridhishe moyo ule. Na katika kuuridhisha moyo ule ndio akili inaanza kufanya kazi sana, inachoka, kwa sababu uwezo wako wa kupata kile ambacho uliahidi moyo wako hauna. Kwa hiyo inabidi uanze kutumia akili sana, na hisia zako sasa zinaanza kupokea vitu tofauti, na hisia zikianza kupokea vitu tofauti, itaanza kutaka kufanya vitu ili kuleta pesa. Nia ya moyo wako nao pia itaanza kujigafilisha, kwa maana kwamba utaanza kubeba nia za kufanya vitu vingine ambavyo ni vibaya. Na katika hali ya namna hiyo unajikuta kwamba sasa system nzima ya kwenye nafsi yako imeharibika. Mponyaji wa hivyo, wala hata Yesu pale usije ukamsumbua, ni wewe mwenyewe. Unatakiwa ufanye maamuzi ya kuondoka huko uliko kwenda, hiyo safari yako ya akili, ya moyo, ya nia, ya hisia. Safari yako ulienda zaidi ya ule uwezo ambaye Mungu aliuweka kwako. Kwa hiyo unapaswa utoke kule uanze kurudi. Unarudije? Kwamba unarudi kwa kuondoa vyote vile. Yaani hiyo ndo mara ya kwanza ni hiyo. Unapaswa sasa uanze kupangua sasa yale matofali uliyojenga ndani yako, ndani ya moyo, ndani ya akili kwa kufikiri, unaanza kuyapangua moja hadi nyingine, moja hadi nyingine. Unayapangua mpaka unahakikisha yote yameisha, yamelala chini. Alafu moyo sasa unakosa mahali pa kusimamia, kwa sababu zile tofali za kwenye akili zimeshabomolewa zote. Ndipo moyo sasa unaanza, unaunyamazisha moyo na kuurudisha kwenye nafasi yake. Ni kama vile kibofu likifurisha kikafanya, mnaita sijui maputo sijui kitu gani, inaita kibofu, ukakipulisha vile ambavyo watoto wanachezea na saa nyingine hata wanapamba navyo. Umepuliza, wakati unapuliza ndio wakati unapotengeneza mazingira ya kwenye nafsi yako inafikia mahali. Ukienda sana unasikia puff, kibofu kile kimepasuka. Kikikuheshimu sana kitafikia katika ile hatua kubwa, lakini utaona kabisa kama vile kinaanza kuweka alama kama kinataka kupasuka. Ule uzito wa ujazo wa ile material iliyotengenezea kibofu utaanza kuona imekuwa nyepesi, kwamba imefika sasa mwisho, haiwezi enda tena. Ukitaka kuipeleka zaidi itapasuka. Na wao watu wengine wanakuja wanakufa. Kwa hiyo inapofika wakati hatua ile sasa ndio magafilisho yameanza ndani yako, unaanza kurudisha kile kibofu, ndio unaanza kupangua matofali, pangua, pangua, pangua. Moyo unahakikisha kwamba unaurudisha mpaka unarudi kwenye zero, sufuri. Na hali hiyo sasa ndio pale unaweza sasa ukaanza kuona system ya mwili wako, system ya nafsi yako inaanza kwenda vizuri, inaanza kupungua, kupungua, kupungua. Kuna hali ambazo ulikuwa unazisikia, sio kichwa kuuma, unaanza kusikia moyo kama vile unawewesuka hivyo, yani kuna hali fulani unakuwa nayo ndani ya moyo. Mimi nasema hivyo kwa sababu nilishapita hapo, nishakuwa katika stage hiyo wakati fulani, mpaka nikashikwa na ugonjwa wa kisukari, kwenda hospitali. Sasa moyo unauma, nasikia kama vile sielewi, mwili uko umechoka. Nikasema nikapima malaria, sina malaria, sina typhoid, sina kitu chochote, ila mwili na nafsi ulikuwa umekafilika na ukaniletea kisukari. Sasa kuna magonjwa ambayo hayatokani na kitu kingine chochote isipokuwa ugonjwa, isipokuwa hii ya kushindwa kujizuia. Kushindwa kujizuia kunasababisha ugonjwa wa sukari Unakuja. Na ugonjwa wa sukari ukikujia, na mimi nikajikuta nina ugonjwa wa sukari, nikasema umetoka wapi? Wakaniambia ni sijui sukari gani ya vidonge, sijui makorokoro gani, nisile hiki nisile. Lakini nikaona hapana, huu ugonjwa kwa sababu nimejitengenezea mwenyewe, nikajitune back. Nikaanza kutoa ule upepo kwenye kile kibofu sasa cha moyo, nikaanza kupangua yale matofali, nikarudi kuwa sawa sawa, na sijaona huo ugonjwa tena. Nasema na wewe habari za miaka ya 90, sijaona hiyo kitu tena mpaka leo. Naishi nikiwa namtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema kwamba kutokujizuia kunaweza kusababisha madhara ya mwilini na ya kwenye nafsi, na yakakufikisha mahali ambapo ni pakifo cha mwili, ukafa kabisa, kwa sababu utabeba magonjwa ya nafsi ambayo ndio kisukari na mambo mengine, na utakuja kubeba na magonjwa ya mwilini ambayo yatakusababishia kifo. Lakini acha mambo ya kutokujizuia, ufike mahali pa kujizuia, ubebe yale matunda ya Roho Mtakatifu yaliyosoma katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 20, 22 hapo, ili uweze kuyapokea, yaweke utulivu ndani yako na utembee katika system ya Mungu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.